Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, hapa ni kwenye carnival kubwa ambayo inafanyika hapa viwanja vya Tabata Shule, na msanii ambaye amefanya show kubwa sana ni kati yao ni KINATA MC. Mambo vipi bro?
Kama kaa inakuwa I'm good.
Zima kabisa. Ehe, muonekano kwanza ni wa kianafunzi. Hii ID umeitoa wapi kwanza? Tuanzie hapo.
Hii bwana, hii idea imetoka kwenye management, unajua Katolo Baba, Everybody, Tajiri, Tajiri, DJ Mnyomo. Kwa hiyo ni ya management tulikuwa tunashauriana idea gani utaingia nayo.
Nakwambia ukivaa hivi utatokea nitoke tofauti
Kwa hiyo kaja idea kama sita hivi. Kwa katika uongozi akasema tuchague idea, siingie kibisho, yani uingie mtu fulani ambaye yaani haueleweki na ukiangalia yes, unknown person.
kama mwanafunzi fulani. Mshusha watazame namna ambavyo idea fulani hivi nzuri na
Yeah. Unknown person.
Kwa sasa hivi una trend sana kwa kuzungumza Kiingereza, kitu ambacho watu hawakukizoea kwako. Hii imekuja kujaje hii na inaonekana ni umekamia sana.
Ya ujue automatically simbo yangu mimi ukizungumzia intro ambaye imenitambulisha mimi ni Kiingereza, unajua. Nyimbo ya kwanza kabisa nafungua nilisema Don't Let Me Go, nikaja Send Over, nikaja Tell My Heart. Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye natumia silaha ya maneno ya Kiingereza kufikisha ujumbe ama kuburudisha jamii. Kwa hiyo hata nikiwa naongea kidogo nitaongea Kiswahili and then I'm gonna put English language because in order to create mvutano, ile mechanism.
Nakubali. Inabidi tumuelewe, hakuna namna, ni kujua Kiingereza wa Tanzania wote.
Hatari. Yeah, of course.
Na hii inaongeza nini kwenye mziki wako wa Singeli hasa?
Hii inaongeza kwa sababu ni fursa. Unajua tunataka kupeleka mziki wa Singeli kwenye international.
Yes.
Unajua sometimes utaenda labda tuseme nje ya nchi hawajui Kiswahili.
Yeah.
Sawa, utaimba, utazungumza, lakini kuna vitu lazima tueni.
Ukisema
Hii sio kwamba upumbavu, hapana. Kuna tu lugha ambayo ni hiyo tunaita international language.
Inaunganisha.
Yes, communication unajua from umenielewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo ukifika pale labda mimi nikikutana na mzungu, unajua hata kwa sitongozi kwa shida unajua.
Sasa hivi.
Yes, hata nikikutana na mzungu na
Mfanya kama mtongoza mzungu kidogo.
hasa kwa mimi star inipi shida kwa sababu kama naenda Ulaya au nakutana na mzungu, mimi sihangaiki. I'm say hi, you good my baby? I'm good. You know me? No, I want to show me simu yangu. Rrr, na open data. I want to show you something. Don't let me go. If unashika ndevu. It's me.
Umeshamaliza mchongo. Mtoto umeng'oa. Umekuwa msanii ambaye sasa hivi kwa kweli unafanya vizuri sana hata kwenye performance yako na haswa kwenye mziki wako pia. Nataka kujua msanii yupi ambapo kipindi unaingia kwenye game alikuwa anakusumbua sana wa Singeli?
Bwana, mimi wasanii wa Singeli wengi sana, hususan wale ambao nimewakuta wakongwe. Maana mimi nimechelewa kuja kwenye game.
Yeah.
Mimi kwenye game nimekuja mwaka jana. Kwa hiyo wasanii wote ambao mimi nimewakuta kuanzia mwaka juzi.
Walikuwa wanakuumiza kichwa.
Yeah, of course, kwa sababu wote wanajua na wote wanafanya. Kwa hiyo mimi nimekuja kupambana na wao. Kwa hiyo mimi nimetokea tu, yaani mimi nimekuja kama mzuka.
Au sio?
Na kuna watu hawakuamini kwamba huyu hata huyu mbona kama kaja kama oh, mimi sio kigonjwa, mimi niko comfortable, nimejipanga.
Au sio? Na ulishangaza ujio wako pia, ni track moja lakini ikapenya jumla. Ni kuwa uliroga au ilikuwaje kuwaje? Ye mtu wape siri, tupe exclusive.
Mimi niwaambia hakuna uchawi, ila wakati wa Mungu ni wakati sahihi, kwa sababu Mungu ndo anapanga. Hata ukarogaje ukao wakati kama hujafika, there is no opportunity God, so I must play for God in order to put online our things. Kiingereza.
Konde Gang pamekuwa nyumbani sasa, kwa maana ya kwamba wanakupa show lakini pia collab pia na Ibra ulifanya. Una nini cha kuzizungumzia Konde Gang kwa ujumla?
Ukizungumza Konde Gang Music Worldwide, kwanza ukimzungumzia kijana Harmonize Ibra Rajabu kutokea Mtwara kusini kabisa, ni mtu ambaye kapambana, katengeneza njia, katotoa woga watu wa kusini. Tunashukuru kwa nafasi, unajua kwa ukizungumza Konde Gang as a family, lakini pia na watu ambao kwa nafasi yao, ingawa wako wengi waliopambana mziki kwa mbali, lakini tunazungumzia our side, unajua kwa upande wetu, kwa mara mimi nimetokea kusini, kwa lazima nimzungumzie kwenye nafasi yake Konde kwamba yes, ni mtu ambaye yes alipambana, alisubutu, akautangaza umakonde, wakaja Wamwera sasa, wa Makonde sasa, sababu yes kasasema mimi Konde kwa mna anayeogopa. Maana watu waliokuwa wanaogopa zamani kujitaja kabila gani, mtu anakuambia mimi Mchaga, kumbe Mwera, mimi nani, kumbe Makonde. Kwa hiyo hivyo
Kwa hiyo kafanya vitu vya tofauti sana.
kuna vitu kaja kufungua, sawa. Binadamu ana mapungufu yake, lakini in case of kufanya amefanya. Yeah.
Yes, kama ulivyozungumza kwamba kila binadamu ana mapungufu yake. Kipi ambacho unaona ili afanye sasa, sawa anafanya vitu vikubwa, ili afanye vitu vikubwa zaidi sasa, apunguze kipi au afanye kipi zaidi kwa ajili ya kumweka yeye kuwa katika hatua kubwa zaidi,
Yeah, of course usikivu, uwaledi na kuendelea kufanya kazi. Mimi sioni wapi ambapo yeye anakosea. Sababu kwanza ukiangalia mimi ni msanii ambaye waona watazama The Brothers School mapema sana kusema eti anakosea hapa Konde, anakosea pale, kwa sababu mimi bado namwangalia yeye.
au sio?
Yeye kwa sijaona ila
Vipi nani, yani uingiliana wako wewe na Ibra mpaka sasa hivi ukoje? Kwa sababu inaonekana baada ya ile ngoma amko karibu sana.
si kifamilia tuko karibu, tunawasiliana, lakini ukaribu wetu ndo hawezi kajua online, hawezi wakaelewa waandishi wa habari, lakini sisi tunawasiliana mpaka kesho. Part of family, you know it.
Hakuna tatizo lolote.
There is no problem between the Talent Kinata and Ibra Chinga from Konde Gang Music.
Ilionekana ulivyokuja ulikuja kwa fujo mpaka ukamchukulia demu wake. Watu wakasema, "Hey, Kinata, Kinata wewe."
Kaka, mbona unataka kunichonganisha? Hapana.
Inaonekana ndo maneno yaliyopo. Kama hujajua ndo nakwambia kabisa.
Yaani mimi nimechukua demo Ibra.
Na ikaonekana kabisa hamna uhusiano mzuri mpaka sasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo story. Huo mtazamo wa watu, of course, yeah.
Lakini haikuwa hivyo. Story ikoje?
Haiko hivyo hiyo. Sorry kwamba ndo kwa hiyo unajua hiyo taarifa ndo wewe ndo first person you tell me in this day.
Kwa hiyo tu
Kwa hiyo ni exclusive hiyo.
exclusive, kwa tuiache tu.
Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana wakati mwingine. Asante sana bana.
Tuko pamoja sana kaka.
Hem, tupe ile una intro na nini?
Achi, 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 achi. Talent Kinata MC. Acha, acha, acha. Ah, hatari. Kaka.
Yes, huyu anaitwa Kinata MC. Tulikuwa naye kwenye exclusive interview hapa hapa Tabata Shule. Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.